Msikilizaji, nikukaribishe tena na tena katika chombezo tamu ya mapenzi itwayo Kitu Mnato, ikiwa ni kazi nzuri ya mwanadada Jenny Davis, lakini imesimuliwa nami Hans Masilini kutokea Simulizi Mix Entertainment, na hii ni sehemu ya 11. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu hii ya 11, tujikumbushie sehemu ya 10 ilipoishia. Sehemu ya 10 tuliishia kipindi mtaalamu wa masuala ya mapenzi Bwana Zuberi akiwa anatoa ushauri, na tuliishia katika namba 2 ambayo inahusiana na jinsi ya kubusu bila kuacha. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwemo katika sehemu hii ya 11. Namba 3, uso wake unakuwa mzuri. Ulishawahi kujiangalia kwenye kioo wakati ume wako unagombana na mikono yako? Najua ulishawahi kujisugua. Nani ambaye hajawahi? Hakuna. Na unaelekea yale mambo kumwagika, unajua uso wako unakuwaje? Uso wako unakuwa kama vile unataka kutolewa maisha au kama unataka kulia vile. Binadamu wote wako sawa upande wa kihisia, hata wanawake pia. Akiwa na sura nzuri wakati ndo anafika mshindo, ujue hapo hakuna. Anatakiwa kuwa na sura ambayo haina mvuto kama anataka kulia, na sio awe bado anapendeza kama ndo anaingia harusini. Kwa hiyo kinyume na hapo anakuwa amekuigizia. Namba 4, wakati wa staili ya kimbwambwa, mwanamke kufika kileleni kwa staili ya kujamiana kutoka kwa nyuma ni sawa na wewe kufika mshindo huku mwanamke akiwa anakuchezea kwa mikono. Sijasema haiwezekani, ila inahitajika ufundi mkubwa na dereva inabidi awe anaijua kwa umakini mkubwa njia yake anayopita ili mambo hayo yaweze kutokea. Kwa hiyo nitakuwa na wasiwasi kama mwanamke akisema kafika kileleni kwa kutumia hiyo staili. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kufika kileleni iwapo anafanya mapenzi, ila yeye ndio yuko juu na mwanaume kashika msukani, au kwa staili ya missionary inayoitwa coital arrangement technique, kwa kifupi the cat. Najua huijui, igugo na utaiona. Ya 5, ngozi yake inakuwa nyololo na kavu. Mwanamke akiwa amefika kileleni, eneo la kei yake inakuwa limeloana, moyo umwenda mbio, presha ya damu yote vinakuja juu, ambavyo inamaanisha lazima jasho limtoke kwa aina yoyote ile, na mwili unakuwa na majimaji kwenye ngozi. Hii ni moja ya dalili amekwea mlima na kufika kileleni kwa furaha. Na kama ni mwagaji, kei inatokwa na maji kabisa, shuka zote huwa zimeloana. Baada ya Zuberi kumaliza kumshauri kijana yule, akatoka zake akiwa sasa kaingiza kitu kipya katika kichwa chake. Ni baada ya kaka yule kutoka akaingia Shamimu. Uso ulikuwa umesawijika, japo alijitahidi kuonesha uso wa furaha, lakini tabaka la huzuni lilijichora katika uso wake. Na mshauri yule alilijua hilo. Baada ya salamu za hapa na pale, hatimaye Shamimu alimwelezea kila kitu kijana yule. Hata mshauri yule alistaajabu, ila akamwahidi angeongea na hakimu kujua je, kijana yule anakosea wapi. Ndiyo, ni kweli alijitahidi kwa kila njia kumfurahisha mume wake. Tofauti na matarajio yake, kila alichokuwa akifanya kilikuwa kinaenda tofauti. Ni kweli alimpenda mume wake na alijaribu kila njia kulirudisha penzi lake bila mafanikio. Katu hakujua kuwa mbaya wake, chanzo cha matatizo yote ni mdogo wake Samira. Na wakati ule yeye akihangaika kulirejesha penzi lake, hakujua upande wa mdogo wake ndio alipanga kumiliki kabisa shemeji yake. Na kwa kufanikisha hilo akaamua kwenda kwa mganga. Nachoomba hakimu awe wangu wa milele na amsahau kabisa mke wake Shamimu. Kwa mganga yule ilikuwa ni kazi rahisi sana, na anisikilize kwa kila nikitakacho. Samira alimalizia ombi lake. Mganga yule akachukua kioo na kukiweka chini, akaanza kukinuizia kioo kile. Ghafla picha ya hakimu ikatokea katika kioo kile.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Mwambie utakachomwambia sasa, atakusikiliza.
Mganga akaongea kwa sauti kali. Samira akiwa anatetemeka akaiangalia ile picha na kuanza kuongea. Nahitaji unipende mimi Hakimu, na umdharau mke wako, unipe kila nitakachohitaji. Ghafla picha ile ikatabasamu na kutoweka. Mganga akaachia kicheko kingine, ni wazi umbe lake lilikubalika.
Sasa Hakimu ni wako, hakuna atakayekunyang'anya. Kikubwa uwe na mapenzi ya dhati kwake na usimtese, sawa?
Sawa babu, akajibu Samira akifungua pochi na kutoa hela kumpa mganga yule.
Hapana mwanangu, baada ya matokeo ndio utanilipa. Nenda, ila kumbuka kurudi unipe zawadi kwa nilichokifanya.
Sawa babu. Samira akaondoka akiwa na furaha kwa kumweka Hakimu katika kiganja. Baada ya Shamimu kuondoka pasina kupoteza muda, Zuberi akashika simu yake na kumtafuta Hakimu. Lengo ni kumhitaji pale kwa maongezi, ajue sababu kwa nini amfanyie vile mke wake wa ndoa. Muda ule Hakimu alikuwa ndani ya ofisi yake, lakini mawazo hayakuwa pale, yalikuwa kwa Samira. Baada ya simu yake kuita akaipokea. Sawa, jioni tutaweza kuonana bosi. Walikuwa ni marafiki waliopendana. Jioni hiyo walikutana, na kwa kuwa Zuberi alikuwa mwanasaikolojia hakuwa na pupa. Huwezi amini besti, nimekufa nimeoza kwa Samira. Baada ya pombe kuanza kumwagika akaanza kuropoka. Hapo machale ya Zuberi akaanza kumcheza. Alijua wazi Samira ndiyo chanzo cha usaliti ule. Tambua unachofanya sio kizuri. Vipi mkeo akigundua kuona mahusiano na mdogo wake, atakuchukuliaje? Lakini Hakimu akaachia kicheko kikali cha dharau. Kwani mume ni nani kati yangu mimi na yeye? Yupi ana maamuzi? Nyumba ni ya nani? Ni haki yangu kufanya nipendavyo. Jana yeye nimezidiwa, kashindwa kunipa orodha. Kivipi niendelee naye na hayajui mapenzi, na ayajuaye mapenzi yupo? Unakosea sana Hakimu. Tambua yule ni mkeo, yapaswa umuheshimu. Toka lini ukaanza kuingilia familia yangu? Toka lini wewe ikawa mshauri wangu? Naona unamtaka huyo mwanamke, ngoja nikamfukuze kabisa, simpendi. Hakimu akaongea kilevi na kujinyanyua ili anataka kutembea. Ghafla akapamia meza na kudondoka chini, akaangukia kisogo, akatulia tuli. Naam, mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11. Je, ni nini kitakachoendelea? Hakimu amedondoka chini na kudondokea kisogo, ametulia tuli. Je, bado yu mzima au ameshapoteza pumzi? Basi kujua hili na mengine mengi, tukutane kesho saa 3 kamili usiku ambapo mwendelezo wa simulizi hii utakujia katika chaneli yako matata ya Simulizi Mix Entertainment ndani ya YouTube. Nikukumbushe tu kuwa simulizi hii imeandaliwa na mwanadada Jenny Darvis, lakini aliyeingizia sauti ni mimi Hans Maslini kutokea Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu namba 0712 50 51 63. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye, siku mwema.